Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video hii ya wimbo mpya kutoka kwake Otile Brown pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yop.
Wimbo unaitwa Woman.
Okay. Bonge la ngoma.
Wimbo fulani hivi mkali.
Kwa sababu hata kabla tu ya baada tu kipindi chetu nilipoona Otile Brown na Harmonize wameingia location kushoot video vitu kama vile, nikaona kwamba hii kazi inakuja itakuwa ni hatari sana, kwa sababu Otile ni mtu ambaye anaimba sana. Harmonize tunamfahamu, hanaga kazi mbovu, ni mshikaji ambaye anaimba pia. Kwa hiyo nikasema kwamba hii chemistry imekutana, basi itakuwa imebalance fresh, kitu kitakuwa poa. Ni sasa nilivyomuonaga Jux na Otile nikasema hii ngoma itakuwa ni kali. Ni sasa nilivyomuona Alikiba na Otile nikasema hii ngoma itakuwa ni kali. Kwa hiyo pia the same kwa Harmonize, nimeona ngoma ni hatari.
Sasa tuanze kusikiliza kipande kipi cha Harmonize au Otile Brown, au tuanze na nyumbani kwanza?
Tuanzie tu mwanzo wa nyimbo ambayo manake ameanza amefungua kazi ni Otile Brown, alafu tutaendelea na Konde Boy.
Okay.
Aisha,
Wamemwimbia kwanza mwanamke fulani anaitwa Aisha.
Sawa?
Aisha, Aisha,
Aisha.
Sikia.
Aisha, Aisha, Aisha,
Jeshi hicho ni kitambulisho chake. Kwa hiyo lazima hiyo iwepo. Yaani inavuta kwanza. Umevuta moshi afu unawachia. Inaendelea kama kawaida. Sawa? Harmonize namuelewa sana. Hiyo ndio imeshakuwa identity yake ya kuweza kumtambulisha kwamba huyu ni Jeshi.
Kuna jeshi ndani.
Kwamba hiyo ndio ya kwake kabisa. Namuelewa mwamba.
Kwanza lazima kwanza
Lazima uvute kwa sababu utakuwaje bila ule moshi kuingia sehemu husika. Kwani umevuta moshi afu hiyo lazima itokee.
hapo unapokoa maana iendelee na biti.
Jeshi. Lazima iendane, alafu lazima pale tu yao yao. Ilikuwa inatakiwa yao yao au jeshi, lakini sijaisikia na ametaja.
Hamna.
Aisha, oh, oh. Mzuri kama kachoro, kiuno kama dondora. I'm like my oh my.
Huyo anaanzia huyo nimekuja kwenye upande wa Harmonize hapa.
Okay.
Anasema mzuri, mrembo kweli kweli.
Kama kuchora kiuno kama dondora.
Huyo
Maneno nisha kumsikia kwamba kiuno chako dondora. Okay, ni Diamond wimbo mmoja ambao kaimba na AY. Ni Zigo Remix. Okay, kwa hapa anasema kwamba
ndio yale anakuja sasa, hamna maneno mapya au?
ya vishagaisha. Yaani kwa tu ni kuhamisha hapo naweka hapa nini majina hapo tutabadilisha.
Mzuri wa kuchora.
Mzuri wa kuchora, kiuno wa kuchora, kiuno kama dondora. Wimbo ni wa Harmonize, Diamond kwenye wimbo wa remix Zigo.
Na hivyo vimacho vyake kagolori anavyovirembua.
Macho kama glory.
Anavyovilembua. Na hivyo vimacho kama gorori anavyovilembua. Huyo ni Harmonize.
Abadishe plaka kola gospendo Nairobi hadi Mombasa, sijamwona mpaka sasa
Amepita Nairobi, Mombasa,
Dar es Salaam, Mombasa, Nairobi, Dar es Salaam, Nairobi mpaka Mombasa hajamuona mpaka sasa.
hajamuona mrembo kama Aisha.
wakufanana huo mshepu sasa. Yeah. Maneno manung'uno na chuki, eti mara kiuno amechongesha Uturuki.
Maneno ya Waswahili wambea wa Insta kwamba shape lake la Uturuki huyo kachongesha sehemu fulani, huyo si ni nini hana hizo nakwambia, wanaongea wao, lakini mtoto hajamuona wa kufanania kama yeye.
Aisha.
Aisha. Sawa?
Sasa mbona hapa mimi naona content nzima wangeandika tu wimbo ni Aisha eti? Kwa sababu woman haimo.
Yeah, hata nilikuwa najua ni Aisha. Ni mwanamke Aisha. Mwanamke fulani anaitwa Aisha.
Wajibu kurupuki, penzi lako ni asari na mino nyuki.
Kwa wale wanaosema amechongesha Uturuki, yeye waga hana time ya kuwajibu.
Huwajibugi. Wewe ni asali, mimi ndo nyuki.
Penzi lako ni asari.
Na mimi ndo nyuki.
Kelele zao za chura hazininyimi tembo kunywa maji.
Okay. Siku zote kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji.
Lazima jitaje kidogo.
Hiyo ni mesali kwa naye ameamua kuitumia kwamba kelele zao za chura Hazininyimi mimi tembo kunywa maji kama kawaida.
Watasema mchana na usiku atalala. Umebarikiwa sura kwenye shindano la warembo, acha nikupe taji.
Oh.
Umebarikiwa sura.
Wabarikiwa sura na kwenye shindano la warembo.
Lazima nikupe taji, acha nikupe taji wewe mrembo, mwanamke mzuri mmoja makini sana. Umebarikiwa sura.
Lakini kwa sasa hivi haya maneno lazima yaendane na pesa eti.
Kwa nini?
Yaani pesa kumtunza ili awe vile.
Okay. Kwa ulimwengu tulionao.
Ukimsifia tu bila kumwezesha, maana yake maneno yako yanakuwa sio kitu.
Okay. Kazi bure. Nenda na upepo.
Muda wote anaweza akakupiga chini.
Sawa.
Kwanza bado kijana, kifuani hapajalala.
Pakilala tu wewe ukisha
Maana umemwacha au?
pakilala maana yake umri umeshaenda.
Sikiza walali.
Sasa bado kwanza bado ni kijana, kifuani hapajalala.
Kifuani hapa jalala. Hamna, kwa sababu unaweza kalala, unaweza kujifungua mtoto mmoja na miaka 19, miaka pakalala.
Sio kama Mange, mbona Mange Kimambi bado pamesimama?
Silitengeneza si yale ya Kichina yale ya mzungu. Kwa hiyo yule alitengeneza. Sasa nataka mwenyewe kwamba nitawapostia picha zangu za enzi zile nikiwa bado na matiti ya asili, lakini achana ya kizungu ninayo sasa hivi. Alienda kutengeneza, yeye mwenyewe ashasema aenda kuyaboost, akatengeneza, akawa amesimamisha, yakawa amesimama vile. Kwa hiyo unaweza kuzaa ukiwa na miaka 10 afu yakalala, unakuwa umezeeka. Wale ambao wanazaa mapema, wale kuna dada zetu unakuta amezaa miaka 19, miaka 20, afu ukiangalia amelala.
Lakini unakuta mwingine analala bila hata kuzaa.
Wapo pia unakuta anashikashikwa sana na vijana.
Hamna, hata sio tu kushikwa, yaani unakuta tu ime.
Yamelala. Okay.
Oh, such a beautiful woman.
Kwamba bwana wewe ni mwanamke fulani mrembo sana.
Okay.
Woman, woman.
Alafu hapa naona hapa video inaonyesha kama Otile Brown hivi amemkuta Harmonize amemchukua mpenzi wake eti.
Kamkutiliza. Kwa maana yake wanataka
Mrembo mmoja wanampigania.
wanapigania watu wawili.
Would you be my one and only woman? Woman, woman.
Ndio ilivyo hivyo kwamba bwana Otile Brown kumbe naye alikuwa anamuelewa huyo huyo mwanamke, alafu huyo huyo mwanamke Harmonize mjeshi.
Yule mwanamke. Sawa. Poa.
Aisha, Aisha.
Aisha huyo ndo anatesa Otile Brown.
Okay.
Sasa wanatumia sana Aisha.
Moja na
Kulikuwa na nani tena yule aliyetumiwa na nani?
nani?
Aliyetumiwa na huyu nani huyu?
Nani?
Huyu aliye rap, huyu mwanafunzi wa chuo.
Lapcha. Nani?
Aka kadada kale. Jina gani hilo?
Anelisa. Si Anelisa sijui nani.
Anelisa.
Okay.
Ni Anelisa?
Si kama vile Lisa.
Lisa.
Kwa hiyo Anelisa yani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.